Fursa kukutana na Mwalimu Yanga katika moja ya maeneo yake ya yeye kutafutia ugali. Mwalimu, habari yako?
Salama mzima afya.
Kwema kabisa, mambo yanakwenda.
Mambo yanakwenda vizuri, tumepotezana tongea Ghana nini kijana wangu.
Hekaheka zimekuwa nyingi sana.
Sana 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 mjini mwanangu. Karibu sana mwanangu, jembe langu, familia yangu.
Asante sana mwalimu, asante sana. Nimefurahi kuonana na wewe hapa. Kubwa hasa tulikuwa tunahitaji kupiga stori mbili tatu na ni kuangazia maendeleo ya soka letu la hapa nchini. Tunajua tumetoka kwenye majukumu ya kimataifa kwa maana ya klabu bingwa barani Afrika, timu zote mbili zikiwa katika hatua ya makundi. Yanga wanabahatika kuondoka na alama 2 mpaka hivi sasa. Hesabu ambazo zilikuwa zinapigwa zimekwenda ndivyo sivyo. Kwako unaionaje hatua ya robo fainali?
Kwanza lazima tuseme ukweli. Mashindano ya klabu bingwa msimu huu inawezekana ikawa ni TV yako hii msimu uliopita nilikwambia timu nyingi za washiriki mashindano ya klabu bingwa walikuwepo ni dhaifu. Na ukichukua kwa takwimu 60% za timu za msimu uliopita za hatua za 16 bora klabu bingwa msimu huu hazipo. Na ukichukua takwimu za kawaida tu ambao tunaamini timu ambazo zimecheza kombe la shirikisho Confederation Cup msimu uliopita zimeingia huku, unaona zimeleta challenge. Inawezekana watu hawakuelewa kipindi kile ninachosema. Leo ukiangalia kundi la Madunduka, kundi la Makolo, unamkuta Asek. Asek msimu uliopita alishia nusu finali mashindano ya klabu bingwa. Lakini leo anaenda katika kundi ambayo yuko Wydad mshindi wa pili mashindano ya klabu bingwa, yuko Simba Sports Club nafasi ya 12 kwa ubora barani Afrika, wako Jwaneng Galaxy ambao wako nafasi hata ambayo hajulikani, unanielewa? Lakini Asek ambaye ametoka kombe la shirikisho anakuwa on the top kwa vilabu hivyo vyote bora. Kwa maana yake tafsiri yake unapata tafsiri kuwa kipindi kile anasema kombe la shirikisho ni kombe bora kuliko la klabu bingwa, ukweli wake umeanza kuonekana dhahiri. Nikikwambia na kigezo kingine ambacho nikwambia kombe la shirikisho liko ni bora kuliko klabu bingwa msimu uliopita, wewe umeona kabisa bingwa wa Afrika anakuwa Usma ambaye ametoka kwenye kombe la shirikisho na mpiga National. Unaelewa sio? Yaani tafsiri ya kombe la shirikisho kwa ni bora unaona katika mazingira namna hiyo. Lakini angalia ile kundi ambalo tunasema wako Pyramid, wako TP Mazembe, wako Mamelodi, wako na wale Nengu ya Senegal. Umeelewa? Hao wote ukiangalia Pyramid msimu uliopita alitolewa na Marumo hatua ya robo finali. Lakini ana pointi 4 wanagombana na Mamelodi. Leo ukiangalia TP Mazembe ambao alipigwa nje ndani na Yanga katika kombe la shirikisho yupo katika nafasi ya pili na nafasi ya pili katika kundi lake ambayo yuko mbele ya Mamelodi ambao ni bingwa African Football League. Hizo nimekuchukulia timu ambazo ziko katika kombe la shirikisho, unaona jinsi gani anavyotoa challenge. Ukija katika kundi la Yanga unamkuta yuko nani, yuko National bingwa klabu bingwa barani Afrika nafasi ya kwanza kwa ubora barani Afrika. Unamkuta Yanga nafasi ya tatu kwa ubora barani Afrika, finalist wa CAF Confederation msimu uliopita. Unaelewa sio? Bingwa ligi kuu Tanzania bara yupo katika leo kundi. Unamkuta Medeama bingwa wa Ghana msimu uliopita. Unakuta nanu CR Belouizdad ambao ni bingwa wa Algeria ndani ya misimu minne. Unakuta kundi dume wanaume mabingwa wa nchi. Yani ndio maana tafsiri ya bingwa ndio ile kundi la Yanga. Yani mabingwa wa nchi wako katika kundi moja wanagombea nafasi ya kupata kwenda robo finali. Unaelewa tafsiri yake haraka haraka. Unakuta anaongoza katika kundi letu ana pointi 5 National. Anafuata Mwalgeria Sabizazi ana pointi 4. Alafu anafuata ndugu yetu Medeama mwenye pointi 3.
Medeama, yeah.
Alafu anafuata finalist wa CAF ana pointi 2. Kwa umeuliza swali zuri.
Medeama ana pointi 4 pia.
Medeama alitoka Medeama na pointi 4, yes, baada ya Yanga na pointi 4. Alafu anafuata Yanga mwenye pointi 2. Lakini Yanga ana advantage kubwa zaidi kuliko zile timu zingine zote kwa sababu ana mechi 2 nyumbani. Ambao Medeama ambaye kwa nafasi ya tatu ana mechi moja ambao akiwepo nyumbani kwake. Sasa umezungumza, je, mchakato wa Yanga na hizo timu zingine jinsi ya kuingia robo finali? Hiyo ndio swali lako la msingi. Sasa unapata mashaka vipi ambaye mtu amecheza finalist wa CAF? Unaelewa? Yaani mtu amecheza finali ya CAF na akadhulumiwa, yupo katika kundi ambao na mabingwa na ameshaonesha njia kwa ndo timu ambayo katika timu zote, timu ambayo walimiliki mpira zaidi kuliko timu zingine zote mashindano ya kabingwa msimu ni Yanga. Yaani wachezaji wake wanapia ndani ya kila kikosi cha wiki cha CAF, wachezaji wake wanapia mara nyingi zaidi kuliko kikosi kingine chochote. Yaani unapata mashaka gani kuwa huyu ndio ataenda robo finali? Sasa na sisi tunataka tuambie dunia na tuambie wananchi pamoja na Yanga. Yaani mechi ya Medeama Ndio mechi ya fainali, ni mechi ya Mwalgeria hapa Benjamin Mkapa, na hii itafanyika Februari. Ndio mechi ambao za fainali zetu sisi. Yaani sisi tuna fainali mbili. Yaani ya Medeama, ambao Medeama tuna kisasi nacho kwa sababu ashawahi kutufunga mwaka 2016, si ndio?
Naam.
Washawahi kutufunga. Na sisi tunasema sisi kisasi ni haki. Alikuja TP Mazembe ambaye hajawahi kufungwa katika uso wa Tanzania, akakutana na Yanga, tukasema huyu tutampa kisasi, tutampiga nje ndani. Tukampiga msimu na ikawezekana.
Ikawezekana.
Tukasema wale wengine lazima atalipa kisasi Rivers ambao hakufungwa na Yanga. Tukasema lazima tulipe kisasi. Sasa ni muda mwafaka wa Medeama kulipa kisasi. Yani tutamwambia tumeenda nyumbani kwako, tumekufunga goli, refa amechukua ile goli ameweka mfukoni. Tumeenda nyumbani kwako, umetuchezea alafu ambazo dunia na taifa kwa ujumla wameona jinsi gani Yanga walivyochezwa malafu, walivyofanywa kila aina ya njama ili Yanga asipate matokeo. Utakuja Benjamin Mkapa ambao timu ambayo yenye historia ya kushinda mechi nyingi Benjamin Mkapa ni Yanga peke yake. Na bahati mbaya ndio tuongea Dr. Mama Samia ameweka bilioni zake 32, timu ambayo imepata ushindi ni Yanga peke yake. Utakuja sehemu ambayo tunaita ni machinjioni. Yaani kama Amini Medeama ni machinjioni, amuulize tu Simba Sports Club alivyokutana na Yanga kina Pacome kina Aziz Ki, kitu ambacho alichokifanywa. Medeama tutamfanya mara mbili yake alichofanywa Simba. Yaani Medeama tutamfanya kama tulivyomfanya TP Mazembe msimu uliopita. Medeama atapigwa mpira ule wa National, atapigwa ni mara tatu yake, kwa sababu ni mechi ambayo ni Yanga anahitaji matokeo na ushindi kuliko kitu chochote. Ndio maana tukasema mashabiki, hii ni mechi yenu. Bahati mbaya wanamtegea sana Ally Kamwe katika hizi mechi kuwa aanze kuzunguka awaambie kuwa manake kwenye hamasa, yani kwa manake mwana Yanga leo, mwana Yanga ambaye uko Dar es Salaam, uko Lindi, uko Mtwara, uko Morogoro, yani leo hujui kazi za Pacome ndio mchezaji bora wa mashindano ya CAF ndani ya mechi tatu ambazo zimechezwa mpaka sasa hivi.
Atoe hamasa.
Kuchukua mchezaji bora ni Pacome kwa sababu leti yake ndio mchezaji ambao ameonyesha leti kubwa zaidi ya kucheza vizuri kuliko mchezaji yoyote. Yani leo sisi, yani Ally Kamwe akufundisha wewe mwananchi eti uje Benjamin Mkapa umuone Pacome. Yani wazungu pamoja na Ivory Coast wenyewe wamekaa wakasema profesa wa mpira katika Ivory Coast nzima, yani sehemu ambayo kuna Didier Drogba, kuna Yaya Toure, kuna Kolo Toure, kuna kina Gervinho, watu ambao wameshindikana, lakini wakasema huyu Pacome Zouzoua ndio profesa wa mpira. Yani Ivory Coast wamemwita profesa.
Mwalimu.
Sikiliza kwanza. Yani Ivory Coast wanavyojua mpira kote wamemwita ule profesa. Yani wewe mtu wa Dar es Salaam tukwambie kazi za Pacome anafanya nini? Sasa hizo kazi atukwambie, yani kaulize Simba kazi ya Pacome anafanya. Yani una namba 10 bora ambaye hajawahi kutokea katika uso wa dunia kwa sasa. Yaani ukichukua Neymar, ukichukua Messi, ukichukua enzi hizo akina Zinedine Zidane, Zizou, ukichukua sio akina nani, una namba 10 bora, mguu wa kushoto bora. Aziz Ki, Messi mweusi, mguu wa kushoto pesa, mguu wa kulia dhahabu. Yaani wewe tukufundishe timu mwana Dar es Salaam mwananchi, njoo Benjamin Mkapa muone Aziz Ki. Tena kingilio amesema kingilio rafiki. Yaani wewe tukufundishe Djigui Diarra kipa bora, makipa bora watatu duniani ambao wanatoka katika bara la Afrika. Ndugu yetu Djigui Diarra yupo, alidaka fainali ya kafu, amedaka penalti. Yaani hakuna kipa ambaye kipa ngozi mweusi kutoka barani Afrika, wakina Mendy wakina Onana hawajawahi kudaka penalti fainali. Djigui Diarra amedaka penalti fainali. Yaani wewe mkazi wa Makumbusho, mkazi wa Kibamba, mkazi wa Gongo la Mboto, eti tukwambie njoo muone Djigui Diarra siku ya Jumatano. Ona matatizo. Sasa hiyo yote tunazungumza ubora. Yaani Aziz Ki jinsi anavyofanya vile yale mambo tunaona huko kwenye ma TV huko wakina Messi, wakina Ronaldinho, wakina Zinedine Zidane wanafanya ule udambu udambu. Tukufundishe wewe uje kumuona Aziz Ki anafanya bara yake siku ya Jumatano na Medeama. Yaani sisi wa Tanzania tukufundishe wewe ambao ni mkazi wa Kibamba, mkazi sio wa nani wa Manungu, sio mkazi wa Morogoro, sio mkazi wa wapi, huja Benjamin Mkapa umuone namba 6 bora. Yaani ukimwacha nani N'Golo Kante, ukimwacha yule nani Vieira, kapteni wa maisha ambaye yuko Arsenal, ukimwacha Roy Keane kapteni bora ambaye hajawahi kutokea na kiungo bora namba 6 jiko la chini, ukiacha kutoka Manchester United, ukimwacha Makelele ndio kiungo bora wale wa Madrid ambao wamepita, una mtu kama Adi Aucho yupo tena Yanga tena, nakuta Jumatano uje kumuona anafanya shughuli zake za kiserikali. Tukulazimisha uje Benjamin Mkapa, yani sisi kulazimisha wewe uje Benjamin Mkapa. Sasa mechi ya Jumatano ni mechi ya maamuzi.
Ni mechi ya kutengua wanayanga uhalisia na wanayanga fake. Yaani ni mechi ambayo ya kwenda kuweka historia.